Lakini sasa katika msingi wa Mabudha wanasema mwanadamu ni kipande cha Mungu.
Nakuelewa.
Ndio maana hizo unasikia nguvu zinazodaiwa, nguvu za kiroho.
Ndio.
Katika misingi ya Kibudha mwanadamu ni kipande cha Mungu, anaitwa Brahman. Brahman kwa Wahindu ndio. Brahman kwa Wahindu ni kama Adam, yaani Nabii Adam au ule mtu wa kwanza Adam ambao mimi na wewe tumetokea. Kule wao hawana itikadi ya Adam. Wanaitakidi kwamba watu wametokea kwa Brahman. Huyu ndio mzazi wa kwanza wa wanadamu.
Okay.
Huyu Brahman ni Mungu. Na kama ni Mungu, vipande vipande vya huyu Brahman, vipande vipande vya huyu Brahman ndivyo vilivyoingizwa katika viwiliwili vya wanadamu. Viwiliwili vya wanadamu wanaozaliwa huku duniani. Kwa hiyo kila mwanadamu anayekuja duniani ana kipande cha Brahman. Kwa vile yeye ni Mungu yule, hao wanakuja na kile kipande, basi wana ile nguvu ya uungu ndani yao. Umenipata hapo?
Nakupata.
Kwa hivyo kama wana nguvu ya uungu ndani yao, maana yake kinachotakiwa tu ni ku unlock hili umbo la nje na kufungua kuingia ndani kuzitafuta zile nguvu.
Ndio. Connecting with the higher self.
Sasa hiyo connecting with higher self maana yake kuna njia wanazotumia ili kufanya connection na hiyo higher self. Kwa maana hawa ni self wanajiconnect na higher self.
Okay.
Umenielewa? Kwa nini hawa ni self? Sababu hawa ni vipande vya Mungu Brahman. Huyu Mungu Brahman ndiye aliye na hivi vipande kwa watu wote wanaokuja huku duniani. Sasa hawa watu wanaokuja duniani wote ni roho ndogo ndogo za yule Mungu Brahman. Kisha yule Brahman ndio Mungu kamili, baba wa wanadamu. Unaona? Kwa hivyo ili kusudi wewe uwe mtakatifu, lazima ujisafishe mpaka ufikie kwenye ule upiwa. Na ukiwa kwenye ule upiwa, basi unakwenda kuunganika na Brahman. Na ndio sababu sasa kwenye imani ya Kihindu kuna hiyo reincarnation, kwamba mwanadamu akiishi duniani kwa sababu amekuja na roho safi, na hii roho haitaki kurejea ikiwa imechafuka.
Ndio.
Akija duniani akifanya dhambi, akifa, itabidi ile roho isiende kule kwa sababu haiwezi kuunganika kule.
Okay.
Itabidi ivae mwili mwingine ije kujaribu tena kujisafisha. Ndio yale wanayosema wachokonozi, wakidhani kwamba labda ni mafundisho ya kwao. Ndio maana akasema mwanzo kwamba kitu ambacho sio cha kwako, kitu ambacho kukianzisha wewe, kitu ambacho kimeongewa na watu kabla yako, usiseme nimeanzisha mimi. Huo ni wizi wa elimu.
Yeah.
Umenielewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hivyo wale wanaamini kwamba kwa sababu hii roho haiwezi kuunganika na Mungu Brahman, Mungu Brahman ni msafi na hii imekuja imechafuliwa. Sasa ili irudi ikiwa salama lazima isafishwe. Sasa katika kusafishwa lazima ifanye marudio marudio ya kurejea duniani. Kila ikifa haiendi, inavaa mwili mwingine, inavaa mwili mwingine. Kuna wakati inavaa umbile la nyoka, umbile la simba, umbile la nini, katika ile struggle za kujisafisha mpaka itakapokuwa sawa sawa imejisafisha, ikifa haitarudi tena, inakwenda kuunganika na nani? Na Mungu Brahman. Na huyo Mungu Brahman naye anaunganika na Krishna.
Okay.
Umenielewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hivyo kwa Wahindi wanaamini kwamba zile attributes zote za Mungu, sifa za Mungu zote ni miungu. Mungu ni mwenye nguvu, basi kuna Mungu wa nguvu. Mungu ni mwenye upendo, kuna Mungu wa mapenzi. Mungu ni muumbaji, kuna Mungu mzazi kama Brahman na kadhalika.
Okay.
Sisi tunasema sifa za Mungu, wao wakasema miungu.
Okay, ndio maana wana miungu wengi. Okay.
Na ndio maana sisi katika Uislamu, moja katika vitu vya msingi ni kuelewa majina ya Mwenyezi Mungu na kuelewa kwamba haya ni majina, sio miungu. Haya ni majina, hizi ni sifa, sio miungu.
Wanasema Allah ana majina 99.
Haikusudii kwamba Mwenyezi Mungu ana wenzake 99. Ni majina yake 99. Katika majina hayo mojawapo ni mwenye nguvu, ni mfalme, ni mwenye upendo, muumbaji.
Okay. Muumbaji.
Haya ni majina yote ya kwake kutokana na kazi zake mbalimbali alizofanya. Na sio hayo tu, kuna mengine mengi ambayo hayakuorodheshwa anayo. Wala hu asmaul husna, anayo majina mengi mazuri tu.
Okay.
Yaliyotajwa katika Uislamu kwenye Qur'ani, yani kwenye Qur'ani karibia 99. Lakini sio hayo tu, yako mengine mengi. Sasa wao walifanya majina kuwa miungu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Baada ya kufanya majina kuwa miungu, jina moja la Mungu aitwa Brahman, ambaye ni Mungu sasa mzazi, akazaa wanadamu. Wanadamu hao wakaja na vipande vidogo vidogo vya yule Mungu Brahman ambavyo viko ndani. Vile Vipande vipande vile ndivyo vinavyotafutwa na hawa watu wanaitwa watu wa spirituality, kwamba kupitia ile nguvu ya ndani ambayo ni kipande cha Mungu Brahman tunaweza kujiconnect na kuwa katika ile
Higher self.
Ndio kusudi lake. Na lazima uwe makini, kwa sababu ukienda kichwa kichwa unaweza ukaambiwa mbona unakataa kitu ambacho hata kwenye Uislamu na Ukristo kipo. Na ndio maana tunasema bwana, haya mambo yanahitaji elimu, sio tu kukurupuka. Kwa nini? Kwa sababu asema mwanadamu alipoumbwa alipulizwa pumzi na Mungu.
Okay. Ndio.
Kwenye Mwanzo kule mwanadamu alipulizwa pumzi na Mungu.
Ndio. Pumzi
Ile pumzi imetoka wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
Imetokea ndani ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Ni kipande cha nani?
Maki cha Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kiko ndani ya nani?
Ya mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu ana kipande cha nani?
Cha Mungu.
Ndio kitu wanachokisema hicho. Kwa hivyo kama mwanadamu ana kipande cha Mungu, naye ni kamungu fulani hivi, ila tu hajajitambua.
Sio kwamba hajajitambua, ni kwamba mafundisho ya wazungu wamekuja kuficha kwamba kuonyesha kwamba Mungu yupo sehemu nyingine wakati ni wewe mwenyewe.
Ndio wanavyosema kwamba ameshindwa kuitambua, maana yake sikafichwa.
Ndio.
Ndio kusudi lao wanalisema hilo, kwamba kwa sababu una kipande cha Mungu, wewe mwenyewe ni Mungu, ila umeshindwa kujitambua, umeghilibiwa na wazungu au Waarabu.
Okay. Na wanasema ulimwengu una operate katika natural forces ambazo zipo, na ndio maana hata Waislamu wanafanya kuna mambo ya wanafuata bali za mwezi. Wao wenyewe kawaida wanatumia sijui hizi full moon, sijui half moon, sijui tarehe fulani dunia itakuwa hivi, huku itakuwa hivi, na wanasema hata hizo Waislamu nao wanazifanya.
Sisi Waislamu tuna elimu ya mikati.
Hiyo ni elimu ya
Mikati, kusoma nyakati za mitembeo ya jua, mwezi na kadhalika.
kama spirituality nao ndio wanafanya.
Sasa tofauti kidogo ni hivi.
Ndio.
Sisi katika kufuata mikati hatukusudii kwamba kuna siku za bahati na siku zisizo za bahati.
Ndio Waislamu wanasema hivyo.
Sisi hatuamini hivyo sasa, kwamba kuna siku za bahati na siku zisizokuwa za bahati.
Okay. Sijui jina lako limeanzia na herufi gani, sijui umezaliwa tarehe ngapi.
Haya ni mambo tu ya kutungwa ambayo yametokea katika elimu ya astrology. Elimu ya astrology sio asili yake kwa Uislamu, imetokea mbali sana, imetokea Misri, imetokea mbali. Na ukisoma elimu ya astrology vizuri utaelewa kwamba msingi wake ni wale waliokuwa wanaabudia heaven bodies.
Okay.
Heaven bodies worshippers, waabudia nyota, waabudia jua, waabudia mwezi, waabudia nini, ndio waliosababisha siku kuwa na value,
Okay.
siku kuwa na thamani kubwa. Jumanne nyota inakuwa inasogea hapa, Jumatano nyota hii iko hapa, majira haya hivi. Zile zinakuwa na value kwa sababu wale waliokuwa wakiabudia vile vitu walivipanga kwa nyakati zao na kwa vituo vyao.
Okay.
Umenielewa lakini ndugu yangu hapo?
Ndio.
Ila sisi katika Uislamu hakuna thamani yoyote inayotoka kwa kiumbe kuja kumpa mwanadamu, isipokuwa kila thamani inatoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Mfano, sisi Waislamu tunaelewa kwamba kuna exchange baina ya mwanadamu na mimea kwenye oxygen.
Yes.
Mmea unamsaidia mwanadamu kumpa oxygen.
Ndio.
Mwanadamu anamsaidia mwanadamu kuupa
Mmea kupa carbon dioxide.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Haya yote pia yako katika udhibiti wa Mungu.
Okay.
Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba mmea una impact kwa mwanadamu. Tuseme positive.
Okay.
Hapana. Hauna athari chanya wala athari hasi. Ila mwenye kusababisha athari chanya ziwepo au athari hasi ziwepo ni Mungu. Sisi ndivyo tunavyoamini.
Okay.
Kwa nini tunaamini hivyo? Kwa sababu tunaamini kwamba ulimwengu wote unaoona ni connected, ni kama uzi uliofungwa, connected.
Okay.
Sasa huu umekuwa connected na aliyeushikilia huo uzi ni Mungu.
Okay. Wakati wenzenu wanaishia kwenye uzi, Waislamu wanavuka mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi tunaamini kwamba kwa Mungu. Kwa hivyo hatuzipi respect nguvu tunazolingana nazo. Hatuzipi heshima nguvu tunazolingana nazo na kuziabudia. Tunamwabudia yule ambaye ametuweka sisi na hizo nguvu.
Okay, hapo nimekupata sasa.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo mmea hatuuabudii sisi. Jua hatuliabudii. Kiukweli linatoa manufaa makubwa kwa binadamu. Tena inawezekana kuliko binadamu anavyotoa manufaa kwa jua.
Ndio.
Kwa sababu sisi tukiulizwa, je, tuna impact gani au tuna
Tunalisaidia vipi jua?
jua? Twaweza tukawa na sehemu ndogo sana kueleza kwamba tunalisaidia vipi jua, au tukakosa kabisa kwamba hatuna kitu tunachokitoa sisi kwa jua.
Lakini jua lina msaada mkubwa kwetu, si ndio bwana eh?
Ndio.
Linatupa mwanga, linatupa joto, linakausha mimea, linaleta mvua, kwa sababu jua ndio linasababisha maji kupanda angani kwa ile circulation ya maji. Linapandisha maji angani, linayeyusha mabarafu na kuwa mvua, linafanya hiki na kile na kile. Jua linafanya mambo mengi.
Okay.
Na kama linafanya mambo mengi hayo yote, kwa hivyo linatunufaisha sisi. Ila sisi hatuwezi kuliabudu jua kwa sababu jua halifanyi hivi vitu kwa nguvu zake.
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu ndio kaliamrisha lifanye hivyo. Wa auha, ngoja kidogo nimalizie hapa.
Sawa.
Wa auha fi kulli samai amraha, Mungu amelipa kila tabaka la mbingu kazi yake lifanye. Kwa hivyo haliabudiwi tabaka lolote wala chochote katika ulimwengu, anayeabudiwa ni yule aliyetoa amri. Sasa kwa mfano, ikiwa jua linafanya haya yote kwa mwanadamu, je, hujui kwamba na jua nalo linasaidiwa? Acha na Mungu, jua nalo liko kwenye connection ya Milky Way Galaxy.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Na lenyewe linapokea msaada kwenye galactic.
Okay.
Ile galactic, ile center ya Milky Way Galaxy, galactic ile inalisaidia jua kuwepo pale, sababu jua liko katika moja katika zile spiral 3 spiral arms za Milky Way Galaxy. Liko pembezoni kidogo jua kwenye Milky Way Galaxy liko pembeni kidogo kule. Lakini ili liwepo pale linategemea kile kiini cha kati cha Milky Way Galaxy. Kikifa kile, maana yake kisipokuwepo jua haliwezi kuwepo. Kwa hivyo ndio maana akasema sisi ni kama uzi, tunategemea hiki kinachotegemea pale, chategemea pale, chategemea pale, mpaka linafika kwa Mungu. Vyote vinamtegemea Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukalipa value kubwa jua, lakini mwisho wa siku nalo lenyewe ukienda kulitazama linategemea nalo.
Okay. Nilitaka niongelee kuhusiana na hawa spirituality ni kuinginisha na hivyo Waislamu au wengine ambao labda wamewahi kuabudia Mungu yule ambaye labda naweza kusema sio Mungu sahihi, kwa sababu hivyo unavyosema watu wapagani. Tunakuja kuangalia kwa kile wanachokieli kwa macho ya kibinadamu kawaida, unakuta labda kuna vitu walikuwa wanavihitaji wavipate, wanasema wanavipata kupitia hiyo spirituality yao. Haya, kuna hiyo unayosema Waislamu hatusemi leo ni siku ya bahati au tuna siku za bahati tuziheshimu hizo. Hapana, tunayemwangalia ni Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mtu anakuambia kabisa siku yangu ni ya bahati, na siku hiyo kweli ikitokea huwa anapata bahati hizo anazozitaka yeye, labda kufanikiwa kipesa au tuseme kiuchumi, kimahusiano na watu. Na watu wanafanya hivyo kwamba wewe umezaliwa sijui tarehe ngapi, wanaunganisha hizo tarehe hizo, yani hawamtaji Allah wala hawamtaji Mwenyezi Mungu, lakini wanaunganisha hizo namba zao za astrology na wanasema wanafanikiwa hivyo vitu vyao wanavyovifanya. Lakini hapo hapo tunasema mwenye nguvu zaidi ni Mungu. Inawezekanaje sasa hao wakawa wanafanikiwa wakati Mwenyezi Mungu anaona kabisa hizo?
Kwanza hapa kuna mambo makubwa mawili nataka niyaseme juu ya kuweka imani kwenye kitu na kweli ukapata, lakini juu ya kwamba kuna watu hawana Mungu kabisa lakini wanapata.
Okay. Okay. Okay.
Na hii naiweka hivi kwa sababu kuna kipindi fulani hivi kuna mtu mmoja hapa Tanzania, msanii mmoja nilisikia aliibua hoja kwamba mbona wanaomwabudu Mungu masikini na wale wasiomwabudu Mungu wanakuwa matajiri.
Ndio.
Ukweli kwamba hata wasiomwabudu Mungu pia wako masikini.
Ndio, kweli kabisa. Kweli hilo lina ushahidi nalo.
Na kuna wanaomwabudu Mungu pia vile vile matajiri.
Ndio.
Sasa hoja, nianze kwenye hoja kwanza kabla kwenda kwenye mwelekeo. Ukielekea kitu hiki unapata ama haupati.
Ndio.
Kwenye hoja ya kwamba je, inakuwaje wakati fulani asiyemwabudu Mungu anakuwa na maisha mazuri?
Ndio.
Na sisi tunajua kwamba riziki atoa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Inakuwaje asiyemwabudu Mungu ana maisha mazuri wakati anamchukiza Mungu? Halafu inakuwaje kuna wakati mtu anayemwabudu Mungu anakuwa maskini?
Ndio.
Sasa hapa itabidi kidogo nikupitishe kwenye somo kidogo la Qur'ani, kwa sababu hili somo ni muhimu sana na litasaidia wasikilizaji wako.
Na kweli litawasaidia kwa sababu ninachozungumzia hiki, kuna watu ambao unaona kabisa huyu amwabudu Mungu afu nakwambia njoo nikupe hizi nguvu nilipe hizo hela, sijui hawa ni matapeli au nao tuseme wana hata huo ushetani kidogo kweli.
Sasa hapa panahitajika mwongozo wa Qur'ani.
Okay.
Mwongozo wa Qur'ani, na hapa ningependa pia kabla sijaenda mbali ni washauri na kuwatahadharisha wahubiri wa dini wasijaribu kutumia manufaa kuwa ni kipengele cha ukaribu na Mungu.
Ndio. Okay.
Yaani utajiri kuwa nacho kwamba ni ishara kwamba ni ishara kuwa karibu na Mungu.
Kuwa na afya njema. Ndio.
Mtu aweza kuwa karibu na Mungu hata akiwa masikini hohe hai, na yuko karibu sana na Mungu. Na mtu aweza kuwa karibu na Mungu akawa tajiri mkubwa sana, na akawa pia karibu na Ibilisi akiwa tajiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo maamuzi ya unacho hunacho hayatafsiri ukaribu wako na Mungu. Kwenye Qur'ani sisi tuna mafundisho haya katika sura ya 18 aya ya 35.
Ndio.
Kama sikosei 35. Ngoja nifundishe kidogo hapa.
Sawa.
Kuanzia 32. Mwenyezi Mungu anasema wadhrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min anabin wahafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zaraa. Wapigie mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa tajiri, ana utajiri wa kilimo mkubwa sana, na mwingine anasema tukamjalia ndani yake kuna anabin, mizabibu na kisha mitende, na tukaweka ndani mito, yani kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha kisasa kabisa. Kilta aljannatayn atat ukulaha, mabustani yake mawili yote yalimpa chakula. Walam tudhlim minhu shay'a, na hakukosa hata mara moja. Wafajarna khilalaha nahra, katikati tukaweka mito, tukachimbuza mito, yani maana yake kukawa na umwagiliaji.
Ndio.
Wakana lahu thamar, na kulikuwa na matunda mengi. Fakala liswahibihi, akamwambia rafiki yake yule mwenye vitu hivi vyote, yani tajiri, akamwambia rafiki yake, wa huwa yuhawiruhu ana akthar minka mala wa azu nafara, mbia bwana, mimi ni mtu bora sana kuliko wewe, nina mali nyingi na nina watoto wenye akili au na watu wa karibu wenye maarifa mazuri.
Ndio. Okay.
Yani maana yake ni kwamba mtu anakuwa tajiri, kisha ule utajiri unampa tafsiri ya kusema mimi nina haki kubwa au nina thamani kubwa kuliko wewe.
Ndio. Ndio.
Halafu hata chain ya watu wangu ni watu bora, ni watu wa hadhi kuliko wewe.
Okay.
Wadakhala jannatahu, akaingia katika bustani, wa huwa dhalimu linafsihi, akiwa amedhulumu nafsi yake, yani akiwa kafiri. Kwa hiyo tajiri lakini sio muumini. Tajiri lakini sio Kwa hivyo hapa tunasema nani kampa sasa hizi mali?
Muumini.
Sio muumini lakini tajiri.
Okay.
Mpaka inafika hatua watu wanasema wakati mwingine ni bora kukufuru ndio unapata kiurahisi kuliko kumfuata Mungu. Watu wanasema, baadhi ya watu hivyo, si ndio?
Yes, watu wanaongea sana.
Ukikufuru unafanikiwa haraka, lakini ukiendelea kumfuatafuata Mungu utakuwa maskini.
Okay, ndio.
Sasa kala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama haya mambo yatakwisha. Yani utajiri uliokuwa nao sidhani kwamba kuna siku utaisha. Maana yake ni kwamba dunia ya leo kuna watu wana vyanzo vya kupata kiwango cha kufika hatua wakaamini kwamba hakuna uwezekano vyanzo hivi vya kupata vikaondoka.
Ndio, kuna watu matajiri sana.
Yani kuna watu wametajirika kwa kiwango ambacho anasema hata nisipofanya kazi, nisipofanya chochote, naweza kujilisha mimi na watoto wangu kwa miaka kadhaa, mimi nikaondoka na bado watoto wakaendelea kula.
Ukiangalia
Leo kwa mfano familia za kina Bill Gates, familia za kina sijui Rothschild, familia za kina labda Elon Musk na kadhalika, wana uwezo kufika kusema kwamba mali tulizokuwa nazo tunaweza kujisaidia sisi bila kufanya kazi kwa miaka hata 100, 200.
Ndio.
Kwa maana haziwezi kukatika. Na ni kweli ukipiga mahesabu mtu anaweza kutumia bilioni moja moja miaka 100 na bado pesa zipo. Ndio huyu naye anasema hizi mali nilizokuwa nazo maana yake sidhani kama zitakuja kuisha hizi.
Okay.
Hazitakuisha. Alafu akasema wala in ruditu ila rabbi, na kama nitarejea kwa Mungu, la ajidanna khaira minha munqalaba. Ni maana yake mimi kupata hivi si bure bure tu. Maana yake Mwenyezi Mungu amenipenda. Hii tafsiri ni kwamba asiye tajiri maana yake kuna chuki fulani Mungu anazo na yeye. Asiye tajiri kuna chuki fulani Mungu anazo na yeye.
Ndio.
Kama una mahusiano mazuri na Mungu, lazima Mungu atakupa.
Kwani upitie mitihani kwanza? Yes.
Lazima Mungu atakupa, si ndio?
Ndio.
Kama Mungu anakupa maana yake karibu naye.
Ndio.
Na kama hakupi maana yake mahusiano yako sio mazuri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na akaamini sasa kwamba kwa vile Mungu na mahusiano nao mazuri amenipa, hata nikifa bado mimi ni mtu mzuri tu, nitapata mengine zaidi ya haya.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Qala lahu sahibuhu, yule mtu maskini akamgeukia akamwambia, wa huwa yuhawiru, akafarta billadhi khalakaka min turabi, hivi wewe unakufuru, unamkufuru yule aliyekuumba kwa udongo? Yani maana yake tuseme kwa udongo mbali, wewe umekuja duniani huna kitu, unamkufuru yule aliyekuleta ukiwa maskini.
Ndio.
Sababu haya yote unaona ni matokeo ya hapa duniani. Hata uzaliwe familia ya kifalme hauji na cheo.
Ndio.
Ukizaliwa wewe ni mtoto, cheo unakuja kukipata baadaye.
Okay. Sawa. Ndio.
Ukizaliwa huna pesa, pesa unakuja kupewa baadaye.
Ndio.
Ukizaliwa huna nguo, nguo unakuja kuvishwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Thumma min nutfatin, kisha akakuumba kwa nutfa, mbegu ile.
Tangu lini mbegu ile ikawa tajiri?
Hapana.
Ingawa kuna watu kwenye dhana hizi za nini za maamuzi ya awali.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa maamuzi ya awali.
Awali.
Kuna watu wanaamini kwamba kuna mbegu bora
Okay.
za watu na kuna mbegu ambazo sio bora. Yaani kama ulishawahi kusikia kwamba bwana usioe kwenye familia hii utakuwa maskini.
Oh yes, nasikia hiyo sana.
Eh?
Sana.
Kwa maana kwamba ile familia ni kizazi kilicho katika fikra za kimaskini.
Okay.
Sasa hawa wanaamini kwamba umaskini ni zao la kibiolojia.
Yes.
Eh?
Yes.
Sasa ili uelewe kwamba kuna watu wanaamini umaskini ni zao la kibiolojia, hata baadhi huku Ulaya kuliwahi kutengenezwa dhana kwamba mtu mweusi ni maskini na sababu yake ni rangi yake na nywele zake.
Okay.
Umeelewa? Hata Waswahili wenyewe wanasema bwana hizi nywele hizi.
Yes.
Eh? Kiukweli hakuna mtu mwenye upungufu wa kitu kwa sababu ya biolojia yake katika masuala ya kufanikiwa kutokufanikiwa. Yaani hakuna athari zozote za kibiolojia zinazokuzuia wewe usifanikiwe au zinazoweza kukusababisha wewe ufanikiwe.
Okay.
Hakuna.
Okay.
Mtu yoyote anaweza kufanikiwa na mtu yoyote anaweza akashindwa kufanikiwa.
Okay.
Kinachokupelekea ufanikiwe au usifanikiwe, kwanza mifumo iwe ya haki. Sababu nikisema mifumo iwe ya haki ni kwamba wakati fulani wewe ulipaswa ufanikiwe labda, lakini haki imevurugwa mpaka uwezo wa kufanikiwa kwako ikawa ni ndogo.
Ndio. Okay.
Kwa nini haki imevurugwa? Kwa sababu njia ya kufanikiwa wewe haikutengenezwa, imefungwa.
Okay.
Sasa hapa nakusudia mifumo ya kidunia.
Okay.
Nakusudia mifumo ya kidunia. Na katika mifumo ya kidunia, ndugu yangu, nikwambie, kuna nchi hazikupaswa kuwa maskini. Kuna jamii hazikupaswa kuwa maskini. Sababu za kuwa matajiri zipo, lakini mifumo ya kidunia inazuia zisiwe matajiri. Kuna nchi zipaswa ziwe super power, lakini haziwezi kuwa super power kwa sababu ya mifumo ilivyo. Mtu kwa kukwambia biolojia ina hukumu, biolojia haihukumu chochote kwenye hili.
Okay.
Haina msingi. Rangi yako haikuzuii wewe kuwa tajiri, wala haikufanyi wewe uwe maskini. Nywele zako hazikuzuii wewe kuwa tajiri, wala kuwa maskini hazikufanyi wewe maskini. Wewe uko huru kuwa yoyote endapo haki zitakuwepo.
Okay.
Eh? Endapo haki zitakuwepo.
Zitakuwepo.
Na endapo haki zitakuwa hazipo, uwezo wa wewe kuwa mtu fulani ni mdogo sana. Eh? Taifa fulani kuwa na uwezo fulani ni mdogo sana.
Okay.
Umeelewa? Bara fulani kunyanyuka ni kitu kidogo, ni kitu kigumu sana. Eh? Hebu ngoja nikupe mfano kabla sijaendelea hapa.
Ndio.
Hivyo unasikia leo hii mijadala ya makombora ya nyuklia.
Ndio.
Taifa hili sio na nyuklia, hili sio, ni kwa nini? Wanaambia kwamba hawa wakiwa na nyuklia hawa ni hatari kwa usalama Eh.
Labda wanataka kutaja wa dunia. Yes.
Je, wewe una amana gani? Yaani mtu mwenye usalama gani kwa dunia mpaka wewe una nyuklia? Yaani mtu akwambia wewe huwezi kukaa na silaha ila mimi naweza kukaa na, yaani maana yake wewe akili zako ni hafifu sana.
Silaha.
Mimi ndio mwenye akili zaidi.
Okay.
Huyu akiwa na silaha itakuwa ni hatari kwa dunia.
Ila mimi nikiwa nayo ni sawa.
Eh. Sasa ile sio hatari kwa dunia, ni hatari kwake yeye. Yaani tatizo hapa sio hatari kwa dunia, hatari kwake yeye.
Okay.
Hivi wewe kama ni magereza, umefungwa magereza pale, ukiwa na panga alafu uko nyuma ya askari magereza, we ni hatari kwa wafungwa wenzako au ni hatari kwa askari?
Ndio. Ndio. Kwa askari.
Eh. Sababu kashika bunduki.
Okay.
Kuna magereza, kuna mfungwa pale ana silaha pale.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yule kashika bunduki, yule ana silaha.
Ndio. Ndio.
Na wewe ukishika silaha, wewe ni hatari kwanza kwa yule mwenye silaha. Na hata wewe ukiamua kupigana, hautapigana huyu asiye na silaha kwanza.
Kwa mwenye silaha mwenzangu.
Utapigana mwenye nini?
Mwenye silaha.
Mwenye silaha. Kwa hiyo wewe sio hatari kwa wengine, ni hatari kwa huyu askari mwenye silaha. Kwa hivyo hakuna askari atakayekuruhusu ushike silaha.
Okay.
Ili akufanye uwe chini lazima akupokonye nini?
Silaha.
Na ukisikia duniani watu wanasema usishike silaha hizi, maana yake ni kwamba kuna watu wamejifanya wao ni maaskari wa dunia, wanataka kuwafanya wengine kuwa wafungwa katika gereza. Umenielewa eh?
Sawa, hapo nakupata vizuri sana.
Kwa hivyo kufanikiwa au kutokufanikiwa hakuna sababu za kibiolojia. Kwamba eti biolojia imeamua Waafrika kuwa maskini, si kweli. Dubai ile pale ilikuwa nchi ya kimaskini sana, walikuwa watu weupe.
Okay.
Ni watu weupe wale wa Dubai, watu wa Emirate wale. Watu weupe walikuwa maskini sana. Bila kujali ni watu weupe, walikuwa maskini. Lakini siku walipopata mwanya wakanyanyuka. Walipozitumia akili zao vizuri wakafanyaje? Wakanyanyuka. Walipopata haki katika nchi yao wakanyanyuka. Kwa hivyo hata Afrika huku kwetu watu wakitumia vizuri akili zao vizuri na haki zikapatikana, watu wananyanyuka tu. Asikudanganye mtu kwamba Uafrika ni moja ya sababu za umaskini, si kweli. Wala kuwa na rangi hii ni moja katika sababu za umaskini, si kweli. Hizo ni njia za kukandamizana akili. Sasa hapa anasema, akamwambia rafiki yake, je, unamkufuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba kutokana na udongo, kisha kutokana na mbegu ya uzazi, kisha akakufanya kuwa mwanadamu kamili, thumma sawaka rajula, akakufanya kuwa mtu kamili. Lakini huwa Allah Rabbi, lakini huyo aliyekupa yeye, aliyekupa wewe, huyo ni Allah ambaye ni Mola wangu, wala ushriku bi rabbi ahada, na simshirikishi kwa chochote. Sasa hapa nataka niulize, baina ya huyu maskini na huyu tajiri, aliyekuwa yuko karibu kwa Mungu ni nani?
Ni huyo maskini ambaye anamjua kabisa na Mwenyezi Mungu.